Habari za wakati huu na karibu katika Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegeya. Wiki hii tumeshuhudia mabadiliko makubwa kwenye uongozi wa jeshi la polisi baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kumteua mkuu mpya wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura aliyechukua nafasi ya Simon Sirro ambaye pia ameteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe. Matarajio ya Rais Samia Suluhu Hassan ni kuona mageuzi makubwa si tu katika jeshi la polisi bali pia katika vyombo vyote vya utoaji wa haki jamii. Ni kwa sababu hiyo Rais Samia Suluhu Hassan akaunda kamati ya watu 12 kuchunguza vyombo vya utoaji wa haki jamii, akianzia na jeshi la polisi, na pia akaunda secretariat ya watu watano kusaidia ufanisi wa vyombo hivyo kama kile alichokisema kwamba ni maboresho na mageuzi kwenye taasisi hizo kutokana na masuala ya haki za watu, haki za nchi kuwa ni kipaumbele. Yote haya yamejiri huko Chamwino Ikulu ya Chamwino Dodoma, wakati akiwaapisha mkuu mpya wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura pamoja na mabalozi watatu akiwemo Balozi Simon Sirro ambaye kama nilivyokudokeza anakwenda Zimbabwe kuiwakilisha Tanzania. Nurdin Selmani anatukumbusha yaliyojiri hapo Chamwino kabla sijakuambia zaidi yaliyomo katika Mizani ya Wiki.
Jumatano, Tanzania imeamshwa ikiwa na mkuu mpya wa jeshi la polisi IGP Wambura ambaye kabla ya uteuzi alikuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa jinai DCI, lakini sasa anaanza majukumu mapya.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Baada ya kiapo hiki, Rais Samia akaeleza uamuzi wa kufanyika maboresho na mageuzi kwenye taasisi za haki jamii.
Na taasisi za haki jamii inajumuisha jeshi la polisi ambalo nimeanza nalo, lakini pia ofisi ya taifa ya mashtaka pale National Prosecutors Service lazima na penyewe pafanyiwe marekebisho, paimarishwe, pawe madhubuti. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ni taasisi nyingine ambayo tunapaswa kuitizama. Jeshi la magereza pia nako tutakuja kupatizama, lakini pia mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya.
Maboresho hayo yatagusa hadi miundo ya uendeshaji ili kuangalia kama ina ufanisi.
Je, miundo iliyopo inasaidia leo? Inaleta ufanisi leo? Inakwenda na yaliyopo duniani leo? Lazima tutizame hiyo. Lakini pia mifumo ya ajira, mafunzo, maadili na nidhamu. Hili pia ni eneo muhimu, lazima tukalitizame kwa undani.
Haya yote yanakuja kutokana na kile ambacho Rais Samia anaamini bado kuna malalamiko mengi kwa taasisi husika.
Tutakwenda kuangalia mahusiano na raia na taasisi zingine, taasisi zenu hizi, mahusiano yenu na raia na taasisi nyingine yakoje? Malalamiko ni mengi sana. Mnafanyaje kazi? Kanuni zenu zinasemaje? Sheria zinasemaje? Tumesema tunafungua nchi, tumeifungua, wageni wanaingia wengi. Malalamiko tunayoyapata kwa wageni ni mengi, maltreatment wanazozipata ni nyingi. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia haya mambo yakoje.
Kazi hii ya kuziangalia taasisi hizi itapata usaidizi kutoka kwa kamati yenye wajumbe 12.
Kamati hii itaongozwa na jaji mstaafu Mheshimiwa Mohamed Chande Othman, ndio atakuwa mwenyekiti, na makamu mwenyekiti wake atakuwa mstaafu Balozi Ombeni Sefue, lakini na wenzao jinsi watakavyokaa na kamati kutimia, wengine watajulikana. Nimeunda kamati hii ili kunishauri njia bora ya kuleta mabadiliko ya utendaji kazi kwenye matokeo, utendaji kazi wenye matokeo bora kwenye vyombo vyetu vya haki jinai.
Rais Samia amemwapisha IGP Wambura akichukua nafasi ya Balozi Sirro baada ya mabadiliko ambayo yametangazwa usiku wa kuamkia Jumatano, ambapo nafasi ya DCI aliyokuwa anaishikilia IGP Wambura sasa itahudumiwa na DCI Ramadhan Kingai. Nurdin Selemani, Azam News, Dodoma.
Haya, ni Nurdin Selemani akitukumbusha kutoka chumba chetu cha habari yaliyojiri wiki hii, na hasa kubwa ni maboresho katika jeshi la polisi, lakini maboresho na mageuzi kwenye taasisi zote za haki jamii ndio hoja yetu ya leo inayotukutanisha katika Mizani ya Wiki. Tutatambua wageni ambao tutakuwa nao katika Mizani ya Wiki. Ni kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi, huyu ni mstaafu Jamal Rwambo, karibu sana.
Asante sana ndugu Faraja, asante sana,
Naam, asante sana kwa kukubali kuungana nasi. Bila shaka tutafahamu mengi kutokana na uzoefu katika jeshi la polisi.
nashukuru.
Nafahamu miaka zaidi ya 7 iliyopita nimestaafu, sio?
Miaka 9 ya nilistaafu tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2013.
Miaka 9 sasa.
Sasa hivi ni miaka 9 toka nimestaafu.
Karibu sana. Lakini Jamal Rwambo ndiye mwandishi pia wa kitabu alichokipa jina Maisha ya Kachero wa Jeshi la Polisi.
Nashukuru sana. Sahihi kabisa, mimi ni mtunzi wa kitabu na ni msanii katika bara hiyo, mwandishi wa vitabu.
Nakushukuru sana.
Asante.
Lakini tunaye pia Hamad Rashid, huyu ni kiongozi wa chama cha ADC, lakini pia amepata kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani.
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana.
Naam.
Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii.
Nataja mambo ya ndani kwa makusudi, japo ulipata kuwa kwenye nafasi ya waziri wa afya pia.
Ndio. Naam.
Mambo ya ndani kwa sababu pia tunataka kufahamu uzoefu katika hili eneo tunalolizungumza na hasa matamanio au matarajio ya rais katika maboresho kwenye vyombo vya haki jamii.
Sawa sawa. Sawa sawa. Asante sana.
Onesmo Olengurumwa ni wakili, ni ndiye mkurugenzi wa mtandao wa haki za binadamu. Karibu sana.
Asante sana.
Naam. Lakini pia tunaye kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi ambaye ni David Misime, ambaye ndiye msemaji wa jeshi la polisi akizungumza nasi kutoka Dodoma. Karibu sana kamanda kutoka Dodoma.
Nashukuru sana.
Nashukuru. Naam, hawa ndio wadau muhimu sana katika eneo hili ambalo tunalijadili leo katika Mizani ya Wiki. Labda nianze na hili. Onesmo Olengurumwa, mtetezi wa haki za binadamu. Rais ulitarajia, bila shaka unaweza kuwa kutarajia aseme haya aliyoyasema, lakini unadhani kwa nini amekuja na mtazamo huu au maono haya?
Asante. Kwanza kabisa awali ya yote nipende kutumia fursa hii kwa mara ya kwanza kumpongeza IGP mpya Afande Camillus Wambura kwa kupata nafasi ile pamoja na viongozi wengine waandamizi, lakini na kumshukuru IGP Kamanda Sirro kwa kumaliza nafasi yake, kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi kwa muda wote huo na kama wadau wa haki kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Alichozungumza Mama Samia au kuunda kamati lakini pia na maboresho ya kuunda jeshi upya kwa kupata viongozi wapya ni jambo ambalo sisi tulilitegemea, sio jambo ambalo linatushangaza kutokana na kwamba Mheshimiwa Rais Samia
Mlitegemea aseme ama mlitamani aseme?
tulitegemea kutokana na uzoefu wake tuliokuwa naye kwa muda wa mwaka mmoja kwamba ni mtu kiongozi ambaye ameonyesha nia ya kufanya maboresho katika maeneo mbalimbali yanayogusa haki za watu. Utakumbuka Mheshimiwa Rais juzi katika maadhimisho ya miaka 10 ya mtandao huu alikuwa ni mgeni rasmi na tuliweza kumtambua kama rais aliyeweza kutumia mwaka mmoja kufanya maboresho mengi sana yanayogusa haki za wananchi, na tukamtambua pia kama mtetezi namba moja. Na kwenye kitabu chake tulichomwandikia mambo ambayo tumeyagusa ambayo aliyafanya kwa muda mchache na anaendelea kuyafanya ni maboresho katika maeneo ambayo yanagusa haki za wananchi. Na ndio maana nasema hatukushtushwa kuona alichofanya maboresho au kuunda hata ile tume ambayo ameiunda ambayo inakwenda kuchunguza masuala ya kijinai. Ni kitu ambacho yeye mwenyewe tunaona kama ana hiyo nia, na sio tu kwamba ana nia, kwa mujibu wa katiba yetu na nafasi alionayo ana nguvu na mamlaka ya kufanya hayo. Kwa hiyo sasa imebaki kwetu sisi wadau kuungana naye katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na mifumo thabiti ya kutoa haki kama kwa mujibu wa katiba. Hata kama tunahitaji katiba mpya, lakini hata hii katiba ilionayo ina mifumo ambayo pengine tukiheshimu na tukiwa na utashi mzuri wa kusimamia na kuheshimu kilichopo, tunaamini kabisa tunaweza tukawa na jeshi la polisi zuri, jeshi la magereza zuri, tukawa na mfumo wa mahakama mizuri, tukawa na taasisi zingine zote zinazotoa haki zikatoa haki kwa Watanzania na kuhakikisha kwamba kila ambacho Mheshimiwa Rais anakitarajia kinaweza kupatikana katika uongozi wake.
Nakushukuru sana Onesmo kwa kutuanzishia.
Yeah.
Nije kwako Hamad Rashid. Hamad Rashid, ukiangalia orodha aliyotaja rais vyombo vya haki jamii, ametaja ofisi ya taifa ya mashtaka, TAKUKURU, magereza na mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya. Mahakama haitajwi.
Lakini bila shaka ni miongoni mwa vyombo hivyo, sio Ole Ngurumwa, sio?
Yeah. Ni miongozi, ndio msingi, chombo kikubwa kabisa.
Ni kweli? Labda nisikie kwako Ahmad Rashid, ulitegemea pia ama hukutegemea seme haya?
Asante sana. Mimi nilitegemea zaidi kwamba atafanya hilo kwa sababu ukichukua kauli yake ya kwanza kabisa wakati anapishwa kwa rais, alihakikisha kabisa kwamba atasimamia katiba ya nchi.
Aha.
Na katika katiba ya nchi kuna swala zima la haki za binadamu. Na huwezi kutekeleza haki za binadamu kama vitu hivi vyombo vinavyosimamia haki za binadamu haviko sawa sawa. Na hilo alisema hilo wazi. Pili, akazungumzia swala zima la haki kwamba lazima tujitahidi kutoa haki na kusikuona kama haki inapatikana kwa raia. Ndalo kishalisema hilo, maanake vyombo vyote vinavyohusika na hilo lazima visimamiwe na viboreshwe ili kwenda na hiyo. Lakini vile vile akazungumzia haki katika swala zima vile vile la democrasia, kwamba lazima tuendeshe demokrasi na wananchi wapate fursa ya kuchagua na kuchaguliwa bila ya matatizo yote. Na yenyewe huwezi kufanya hayo kama taasisi hizo kuzirekebisha, kwa sababu tumeona huko nyuma tukotoka kiasi gani taasisi hizi zilivuruga utaratibu wa kiasi fulani kutokana na kwamba hakukuwa na nidhamu nzuri katika utekelezaji wao. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo tumeyategemea, na ndio maana ameunda na kikosi kazi kuhakikisha kabisa chenyewe kinapitia utaratibu mzima wa mambo ya haki, mambo ya democrasia, mambo ya mikutano ya hadhara ambayo ilikuwa inadhibitiwa na polisi huko nyuma, ilikuwa na matatizo. Kwa hivyo vitu vyote hivyo amevirekebisha, anajaribu kuvirekebisha ili aone kwamba haki inapatikana. Lakini kubwa ambalo nataka niliseme vile vile, mbali na kuwapongeza waliopata madaraka na wanaondoka, ni kwamba rais anataka kuona nchi hii inaendana na maadili mazuri ya dunia iliko. Kuchukua dunia ambazo kwa wanapiga hatua nzuri, kuna maadili fulani wanayafuata. Nataka nitoe mfano kidogo. Mwaka 1982 mwezi wa April, wakati nimeteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani mwezi wa Februari, nilikwenda kuhutubia jeshi la polisi, mkutano mkuu wa jeshi la polisi Moshi. Kufika Moshi pale, wakati ule tulikuwa tumefunga mpaka baina ya Kenya na Tanzania. Ukana malalamiko kwamba watu wanatoa shilingi 500 ili wapate fursa ya kuvuka mpakani. Kwa hiyo mimi nikawaambia wenzangu kwenye makamanda, jamaa, kuna tatizo linasemwa. Basi makamanda wakakasirika. Wakanambia wewe mtoto mdogo, nilikuwa mdogo sana siku miaka 27, sio kijana mkubwa, miaka 32 sorry. Basi wakakasirika. Baadaye siku ya pili nikarudi, mkutano unamalizika, nikaenda nikaonana nao. Nikawaambia hivi, Marehemu baba ameniambia ukiitwa mchawi na si mchawi huna sababu ya kupiga kelele. Kupiga kwenu kelele kunanipa mashaka na kauli ya wananchi, la kwanza. Lakini la pili, nilitegemea labda jeshi nitachukua miezi 6 kulifahamu. Nimefahamu kwa muda mfupi sana. Siku ya tatu yake tulikuwa tuna safari ya kwenda Pemba na Mwalimu Nyerere. Alikuwa mimi nilikuwa na waziri wa zamu. Tulikuwa na IGP airport hapa Dar es Salaam. Akatuita. Akasema kule Uingereza Malkia analiheshimu sana jeshi la polisi sababu anavaa crown. Alama ya nchi. Ukiingia tu kwanza unaona alama ya nchi ni ile crown uliovaa. Na jeshi lenyewe linajiheshimu. Au hawajiheshimu, kwa herini. Tukapanda ndege tukaondoka. Baada ya wiki moja mbili akastaafisha watu wengi kidogo. Nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba vyombo hivi vya ulinzi na usalama ndio kioo cha nchi. Mtu yote akipata tatizo pahala popote wa kukimbilia kwanza ni kwenye vyombo vya usalama, na hasa polisi. Penyewe pasipokuwa na amani, basi huyu raia anakosa amani. Ukitoka hapo unaenda wapi? Mahakamani kupata haki yako. Kama huipati ni tatizo. Kwa hiyo kuunda kwake tume ile kamati aliyounda, nataka nimpongeze sana rais kwa hili, kwamba tusiangalie tu jeshi la polisi, lakini taasisi zote zinatoa haki za jamii zinafanya kazi yake na zinatoa haki hizo. Kuna mabadiliko makubwa. Tunataka watalii waingie ndani ya nchi, wageni watakuja, lazima tuone tabia zetu, tabia zetu zinaendaje. Lakini Tanzania tuna sifa moja kubwa, kisiwa cha amani. Sasa kama kisiwa cha amani kionekane kweli kama ni kisiwa kweli cha amani, haya makosa madogo madogo yasionekane yanatokea. Na hii ndio nafikiri ndio target ya rais, kuona kwamba kama ile sifa tulionayo basi tuitukuze iwe sifa kweli, kwa sababu inatuletea sifa kubwa. Na kweli mimi nishakaa kwenye wizara ya kilimo pale, mkuta wageni Zanzibar, anasema nimekuja hapa, amani ndio ikuta hapa, nakuja kuishi hapa pahala. Kwa hiyo nasema rais yuko sawa sawa. Ninachoomba tu sasa wenzangu ambao wamepata hizi nafasi basi wamuelewe rais katika misingi hiyo. Na wale ambao bado wako kwenye kazi, wako ndani ya kazi, waelewe kwamba kuna hitaji mabadiliko. Lazima mindset zetu zibadilike kuendana na kamanda in chief anavyotaka.
Asante. Jamal Rambo, Nije kwako.
Ndio.
Wewe ni mstaafu, kachero mwenyewe unajiita. Kupitia kitabu chako kuna maandishi madogo umesema Toka utotoni hadi utumishi uliotukuka wa jeshi la polisi, kwa maana kwamba kwa miaka 39, kwa maana kwamba umestaafu na utumishi na ile nishani ya utumishi uliotukuka.
Ndio.
Unajisikiaje binafsi unaposikia mabadiliko makubwa tunataka kuyaona katika chombo ulichokitumikia na kuondoka na utumishi uliotukuka? Maana yake kuna vitu ambavyo umeacha ambavyo unadhani ni sahihi kuvifanyia marekebisho makubwa. Unajisikiaje unapoisikia kauli ya rais?
Ya, mimi nichukue nafasi hii pia kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu kwa mabadiliko aliyoyafanya kwa lengo zuri la kuliboresha jeshi la polisi ili liweze kutekeleza majukumu yake vyema. Hiyo ni sahihi kabisa. Na ili basi matarajio ya Mheshimiwa Rais yaweze kufikiwa, ni wajibu wetu sote wananchi kwa ujumla wetu kuliunga mkono jeshi la polisi, kushirikiana na jeshi la polisi katika kuleta hayo matarajio yanayotegemewa. Bila wananchi, kazi ya jeshi la polisi inaweza ikawa ngumu sana. Najaribu kusema nini? Kila mtu katika sehemu yake aone jinsi gani anavyoweza kulisaidia jeshi la polisi kufikia malengo yake kwa nia nzuri. Wanasiasa, viongozi wa serikali, wananchi wa kawaida, kwa sababu watambue kwamba hilo jeshi la polisi sio jeshi la Afande IGP Wambura, ni jeshi la Tanzania, la wananchi. Yaani wananchi ndio tegemeo lao. Kwa hiyo jeshi la polisi ni jeshi lao wananchi. Pale ambapo tunadhani wanakosea, tutoe masuluhisho ili waweze kufanya vizuri zaidi. Tusiogope kuwaambia pale wanapokosea. Na hii nitoe moja kwa moja kwa Afande Inspector General, Afande Inspector Generali Camillus Wambura kwamba yeye ana bahati. Ana bahati kwa sababu wapo watu ndani ya jeshi la polisi, nje ya jeshi la polisi, ambao kwanza wanamwamini na wapo tayari kumsaidia. Ndani ya jeshi la polisi wapo wastaafu wa jeshi la polisi. Kwa nafasi yake anao bahati, wapo wastaafu mainspekta jenerali wa polisi
Kama wewe kimsingi?
watatu. Yupo mzee Omar Idi Baita.
Unamaanisha waliotoka kwenye nafasi kama yake
Yupo mzee Omar Idi Baita, Afande Inspector General Omar Idi Baita. Yupo. Yupo Afande Saidi Ali Mwema, yupo. Yupo Afande Ernest Mangu. Hao wote walikuwa ma IGP.
na Sirro bila shaka,
Na yupo Mheshimiwa Balozi Inspector General wa Polisi Simon Sirro. Hiyo ni hazina kubwa kwake. Lakini wapo makamanda wastaafu wa jeshi la polisi, katika maana kwamba anayo hazina kubwa, hana sababu ya kukwama.
kwa maana kwamba atumie.
Na wapo wazuri tu wanaweza kumsaidia, lakini wapo wananchi wema. Jinsi gani anavyokuwa tayari kusaidiwa, kazi yake itakuwa rahisi.
Nakushukuru sana kamanda, nitarejea kwako. Ngoja niende Dodoma kwa kamishina msaidizi mwandamizi wa polisi ambaye pia ni msemaji wa jeshi la polisi. Afande David, mmepokeaje kwanza kauli ya rais na maelekezo ambayo ameyatoa ninyi kama jeshi la polisi?
Ndani ya viapo vyetu tunaapa kuitumikia nchi yetu ya Tanzania mahali popote na kutekeleza sheria zilizopo na maelekezo ya mara kwa mara yanayotolewa na viongozi wakuu akiwepo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Ametoa mabadiliko, ametoa maelekezo. Kazi yetu kama watu tulio hapa kutumikia nchi yetu ya Tanzania, kuwatumikia Watanzania ni kuyapokea na kuyaanza kuyatekeleza haraka iwezekanavyo na kwa ufanisi mkubwa. Na sisi mara zote jeshi la polisi tunaambiwa tuko kazini masaa 24 kutekeleza sheria, lakini kupokea maelekezo ambayo yanatolewa na viongozi wetu. Kama nilivyosema, Amiri Jeshi Mkuu ametoa maelekezo, kazi yetu ni kuyapokea. Na kama mlifuatilia vyombo vya habari, mara tu baada ya afande mkuu wa jeshi la polisi Camillus Wambura kuapishwa pale Ikulu Chamwino, aliingia ofisini baada ya kutoka pale Chamwino, na alifanya kazi yake ya kuapisha wale makamishna waliopandishwa vyeo, lakini kuwaapisha wale wengine ambao wamebadilishwa madaraka. Na baada ya pale alifanya kikao na makamishna na viongozi wengine wa makao makuu na kuwapa maelekezo ya utekelezaji, akianza na hotuba ambayo alitoa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo inaonyesha kwamba sisi jeshi la polisi huwa hatujiulizi. Sisi tunavyopewa kulingana na kiapo chetu tunaanza hapo hapo. Na baada ya kuongea na kutoa maelekezo kwa makamishna na viongozi waandamizi wa makao makuu, mliona alitoa statement yake ya kwanza kwamba ana mikakati baadhi ambayo aliisema mitatu ya kupambana na uhalifu kwa nguvu kubwa zaidi, kwa kutumia mbinu za kisasa, kutumia weledi na kufuata mifumo ya sheria zilizopo. Lakini lingine, kusimamia maadili ndani ya jeshi la polisi. Na akasema kwamba huwezi kuwa na jeshi imara kama jeshi hilo halina nidhamu. Huwezi kuwa na jeshi la kisasa linalotenda kwa weledi lenye kushirikisha watu kama halina nidhamu. Lakini la tatu akasema ni kusimamia haki, wananchi wapate haki ndani ya vituo vya polisi, wapate haki mitaani, na wote wanaotenda kazi hizo wahakikishe kwamba wanatenda haki. Kwa hiyo sisi ndivyo jeshi lilivyo na ndivyo jeshi la polisi linapopokea maelekezo ambayo yanatolewa kwa mujibu wa sheria, lakini yanatolewa na viongozi wetu, hasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kama alivyotoa. Na sisi huwa hatuangalii nyuma wala pembeni, ni utekelezaji kwa kufuata mifumo iliyopo. Na kwa bahati nzuri ameelekeza kwamba pia ameunda hiyo kamati kwenda kuja kuangalia mifumo yetu jinsi ilivyo. Je, inatusaidia kufika katika lengo ambalo anatarajia yeye na wananchi wa Tanzania wanatarajia? Na ujue taasisi yetu ni kama binadamu anavyokuwa, anabadilika, na anavyobadilika kuna vitu ambavyo vinatakiwa viboreshwe kila mara ili basi awe binadamu aliyekamilika. Na taasisi yoyote kama jeshi la polisi lazima iwe na mabadiliko ya aina mbalimbali, iwe na mifumo inayoboreshwa kila mara kuhakikisha kwamba
Asante. Asante Camillus. Asante Kamanda David. Nibaki kwako kidogo maksudi tu. Tunaposema mifumo, kwa mujibu wa kauli ya Rais kwamba anataka mifumo iangaliwe na ashauriwe namna gani ambayo mifumo inaweza kuboreshwa. Mifumo ni jambo kubwa kidogo. Unaona nini ukisikia neno hilo mifumo?
Mimi ninachoona kwanza, jeshi la polisi lina mifumo yake ya utendaji kazi, na mifumo hiyo inaongozwa na sheria, ikiwepo sheria mama ambayo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria nyingine. Lakini kunazo kanuni, zipo kanuni za kudumu zinazoendeshwa na zinazoendesha jeshi la polisi ambazo kila mara zinafanywa marekebisho, na hivi majuzi tu tulifanyia marekebisho. Lakini ukiangalia bado kuna kuwa na malalamiko, na kama taasisi lazima yanapotokea malalamiko ukubali, sije ikawa kama alivyotoa mfano Mheshimiwa Hamadi Rashidi hapo kwamba alitoa ushauri hakusikilizwa.
Tunasikiliza kwa sababu kama wewe huna kioo cha kujitizama ukaangalia ukoje, ujue uko katika matatizo. Sasa sisi tumepata mrejesho kwamba kuna malalamiko. Ina maana mifumo inaweza ikawa mizuri lakini ikawa na dosari kadhaa ambazo ndizo zinazoleta haya malalamiko. Kwa hiyo lazima tukae chini, tutafakari, lakini watu wengine kama alivyounda kamati Mheshimiwa Rais ije iangalie hiyo mifumo na watuambie ni nini cha kurekebisha ili lile lengo la Watanzania la kupata haki, la kutokupata jambo ambalo haliendani na taratibu za kisheria, basi liweze kutatuliwa. Na kama alivyosema Afande Rwambo hapo kwamba lazima wananchi kwa kiwango kikubwa washirikiane na jeshi la polisi ili pia kuboresha hiyo mifumo ili basi kile kinachotarajiwa kiweze kupatikana kwa maana ya haki.
Nakushukuru. Washiriki. Asante kama natarejea kwako. Ngoja nirudi hapa studio ili kupata mitazamo ya wazungumzaji wengine tulionao hapa. Lakini kwanza, kwa sababu kamanda pale amezungumza habari za malalamiko ambayo yanatolewa dhidi ya jeshi la polisi, ni wazi kwamba IGP mpya Wambura anakutana na mafaili kadhaa ambayo bila shaka anapaswa kuyafanyia kazi. Yale ambayo tumeyasikia wazi kama Watanzania na kuyaona ni kama hivi tumeshuhudia hivi karibuni watuhumiwa kufa katika mazingira ambayo polisi wanahusika, kwa maana ya mikononi mwa polisi. Lakini pia mezani kwa IGP Wambura kuna habari ya rushwa ndani ya jeshi la polisi, ni miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakilalamikiwa vile vile. Lakini kuna jambo ambalo limelalamikiwa kwa muda mrefu, kucheleweshwa kwa upelelezi wa kesi. Watu wanakaa mahabusu kwa muda mrefu huku upelelezi ukiendelea licha ya mazingira kuonesha kwamba labda kuna ushahidi wa wazi. Lakini pia ujambazi na uporaji miongoni mwa mambo ambayo Camillus Wambura IGP amesema ataanza nalo pia katika hayo matatu aliyoyaorodhesha. Na pia viashiria vya ugaidi ni miongoni mwa vitu ambavyo tumevisikia vikilalamikiwa. Lakini pia mahabusu kutoroka mikononi mwa polisi ni miongoni pia mwa baadhi. Sasa haya ni baadhi tu ya vitu ambavyo tumeviona kama wananchi na vimejadiliwa na vimejitokeza. Labda nije kwako Saka mstaafu, unaona nini unaposikia mabadiliko ya mifumo na hasa jukumu zito ambalo analo sasa IGP mpya?
Ya, kama nilivyotangulia kusema, anayo fursa nzuri kwa sababu ameingia akapewa maeneo ya kuyaangalia makususi. Malalamiko ya wananchi yana base katika nini? Rushwa. Aone jinsi gani ya kupambana na rushwa. Mimi nakumbuka ndani ya jeshi la polisi wakati wetu kulikuwa na idara inayoshughulikia maadili. Hiyo ilikuwa idara iliyo chini ya ofisi ya Afande Inspector Jenerali wa polisi. Watendaji mule walikuwa wanazunguka nchi nzima kufuatilia vitendo ambavyo ni ukiukwaji wa maadili.
Idara hiyo ipo bado?
Sasa kutokana na nilifuatilia baadaye, nadhani hata katika kitabu changu niliandika, moja kati ya vitu nilishauri hiyo idara ni dhambi sana kuiua, inabidi iwepo, ifanye kazi yake, ifanye kazi nzuri. Maana walikuwa wanapita mabarabarani, wanaona yale yanayotokea, wanayafanyia kazi, hatua zinachukuliwa. Lakini jana kwa mfano nilipata bahati ya kuhudhuria kikao cha wastaafu ambacho kiliitishwa na Profesa Ndalichako. Watu zaidi ya 2000 walijitokeza kupeleka malalamiko yao. Sasa kuna kitu pale nilijifunza, mambo mengi waliokuwa wanayaeleza yangeweza kushughulikiwa hata bila kumsubiri waziri, na akatoa wito wavunje kuta na maofisi yao, katika maana ya kwamba warahisishe mawasiliano ya kupokea Malalamiko ya wananchi ili waweze kufanya kazi vizuri. Vivyo hivyo na mimi ningetoa wito kwa mfano Inspector General wa polisi, wanaowasaidia, wanaomsaidia katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya makao makuu, ngazi ya mikoa, ngazi ya wilaya mpaka ya vituo, wasiweke mipaka ya kupokea malalamiko ya wananchi. Katika njia hiyo watasikia mengi na wanaweza wakayatatua. Lipo tatizo moja, na sio kwa jeshi la polisi tu, katika maeneo mengi ya utumishi yanatoa utumishi kwa umma, kukosekana kwa nidhamu ya kusikiliza.
Nidhamu
Ya kusikiliza. Watu hawana nidhamu hiyo ya kupenda kusikiliza. Ngazi zote, baadhi yao hawapo tayari kusikiliza yale wanayoambiwa. Sasa unapokataa kusikiliza utajuaje? Kwa wajenge hiyo nidhamu ya kusikiliza, na mtu apewe nafasi ya kusema pale anapohitaji kusema. Baadhi ya wakubwa ndani ya taasisi yenyewe, kwa mfano ya jeshi la polisi, hawapo tayari kusikiliza maoni ya wale wanaoongoza. Hilo nalo ni kosa moja kubwa sana. Askari anaweza pia anajua mengi, anapokea mengi huko mitaani, na anapojaribu kutaka, yupo field, anapojaribu kuyafikisha, viongozi wengine wapo tayari kuwasikiliza.
manake yeye ndio yuko field. Nidhamu ya kusikiliza.
Kwa hiyo kukosekana kwa nidhamu ya kusikiliza ni jambo moja linalochangia matatizo mengi kutokea.
Nakushukuru kamanda. Ngoja nije Onesmo, kuna kitu unachukua kwa kamanda wetu mstaafu.
Ya, nadhani pamoja na kwamba tumesema viongozi waliopita wa jeshi wamefanya mambo mazuri, changamoto zipo nyingi, na ndio maana sasa mpaka Mheshimiwa Rais amefika hatua ya kuunda tume maalum. Maana yake ni kwamba changamoto zipo, pamoja na kwamba kwa mfano kipindi cha Said Mwema, Afande Mwema, kulifanyika maboresho mengi sana, na ndio nadhani afande hapa anaweza akawa ni shahidi kwamba ndio kipindi ambacho jeshi la polisi liliweza kufanya maboresho, mapinduzi makubwa sana ya kimfumo, namna ya utendaji,
Ndio wakati tulisikia habari ya polisi jamii.
polisi jamii, maboresho matumizi ya hata matumizi ya teknolojia, mawasiliano. Jeshi la polisi lilikuwa lina changamoto kubwa sana katika namna fulani ya kufanya kazi kwa weledi, namna ya kuwasiliana na jamii na vitu kama hivyo, lakini maboresho yale yaliweza kuikaribisha kwa namna moja au nyingine jeshi la polisi, jamii ikaona kwamba ni jeshi lao. Nadhani sasa haya maboresho ambayo tunayatafuta yanakwenda kuchatua zile changamoto. Kwanza kabisa tunatakiwa tuanze kwa kuangalia dhana ya kwa nini tuna jeshi la polisi. Kwa nini hili ni jeshi. Nadhani hata ikiwezekana katika maboresho haya tunayofanya tubadilishe jina la jeshi, lisiitwe jeshi, iwe ni vikosi vya mafunzo. Kwa sababu kimsingi kazi yao ni kulinda raia na mali zao. Sasa uwezo kali
Sasa vikosi vya mafunzo wanamfundisha nani?
Vinatakiwa vyote kwa pamoja. Unapozungumza vikosi vya mafunzo, viwemo polisi wawemo, magereza wawemo, wote kwa pamoja, kwa sababu lengo lao sio tu kwenda kumshurutisha au kumuumiza raia.
Aha, vikosi vya mafunzo.
Lengo lao ni kusaidia jamii iwe iishi kwa maadili, iishi kwa mujibu wa sheria, na ndio maana tunaita ni
Kwani jeshi, neno jeshi linaweza likaathiri hayo ambayo tunayategemea?
wakati mwingine force. Kwa Kiingereza tu, kwa Kiswahili labda mnaona hivyo, lakini kwa Kiingereza inaitwa police force. Sasa force maana yake ni kutumia nguvu tu. Ndio maana nasema tuanze tuanzie mbali, yani kutengeneza mantiki, yani kwa sababu inawezekana mtu anakwenda anataka kwenda jeshi la polisi kwa lengo la kutaka kufanya mambo ya shuruti tu, yani anaamini yeye kwamba jeshi la polisi kazi yake ni kutumia shuruti tu.
Lakini sasa sifahamu kama polisi sio mchungaji au shehe.
Ndio tunatofautisha, tujaribu kujenga. Unajua kama ulivyosema mwanzoni, angalia kwa nchi zilizoendelea, afande yuko hapa na Ulaya kwa mfano, katika watu ambao wana nidhamu, ukitafuta kwa raia ambao wana nidhamu kwa hali ya juu ni askari. Askari ndio wanakuwa na nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu mifumo na dhana na toka mwanzo, yani toka unapoanza wamejengewa kwamba hizi ni taasisi ambazo zinatakiwa ziwe na nidhamu ya hali ya juu na kazi yao.
Wamejengwa na kulelewa hivyo. Lakini huko unakotolea mfano tumeshuhudia pia wakifanya mambo ya ajabu.
Sasa ndio wakati mwingine hapo hayakosekani katika watu 100 huwezi kukuta watu wote ni wazuri, lakini unajaribu kuangalia kwa in totality kwamba unaweza kukuta Askari barabarani kitu kinafanyika, lakini hatua atakazozichukua za kumwajibisha ule mtu unaona kabisa kuna nidhamu fulani hivi ipo. Ndio maana nikasema tuanze kwa kuangalia. Kwa mfano Zanzibar wao magereza inaitwa chuo cha mafunzo.
Chuo cha mafunzo
Ukiniambia mimi unaona nikamata nipeleka chuo cha mafunzo, tayari unaanza kunijengea dhana kwamba mimi kule nakwenda sio kubaya, nakwenda kufundishwa nidhamu.
sio kubaya.
Si mtaani nimeshindwa kuwa na nidhamu. Mtaani nimeshindwa kuwa na nidhamu nzuri. Kwa hiyo inabidi niende kwenye chuo cha mafunzo ili nifundishwe namna ya kuwa na nidhamu nzuri, alafu baadaye nirudi uraiani. Kwa hiyo tunapoanza kufanya maboresho, tuanze kuangalia nadharia nzima, dhana ya jeshi, kwa sababu imeshajengeka kwamba jeshi la polisi kazi yake na wananchi wanaamini hivyo bwana. Ndio maana unakuta ile alichokuwa nasema uhusiano kati ya jeshi na polisi na wananchi ni muhimu sana katika kufanya kazi zake, na sio wananchi tu, sasa na taasisi zote. Sisi kama watu wa haki za binadamu, ndio maana mwanzoni nimesema tunashukuru kwamba nafasi hizo ma-IGP wote waliopita tumekuwa tukifanya nao kazi vizuri, na jeshi la polisi ili liweze kufanikiwa linamhitaji kila mtu katika taifa letu. Sasa hiyo dhana ya kufanya kuwa na mahusiano mazuri na makundi yote inatakiwa ianze kujengwa kuanzia kwenye mifumo, kwenye structure. Mifumo ni pamoja na ufundishaji, ni pamoja na mitaala, ni pamoja na sheria. Zinaanziaje? Kwa mfano mtu anapokwenda kule chuo cha mafunzo cha polisi anaanza kufundishwa nini?
Ngoja.
Mpaka anakuja na kuwa askari, anakuja kuwa kiongozi, anakuja kuwa IGP, ameanza kufundishwa nini kule kwenye jeshi la polisi?
Haya, hebu ngoja kwanza tuende kwa Kamanda David Misime.
Yeah. Ndio.
Kamanda, bila shaka unasikia maoni ya Onesmo hapa Olengurumwa, mtetezi wa haki za binadamu huyu. Anataka tuanze nyuma kidogo, tuangalie hata jina lenyewe la jeshi, tubadilishe, badala ya police force iwe police service. Sasa sijui kikosi cha huduma au kikosi cha mafunzo kama alivyosema. Inakupa picha yoyote kwenye hilo?
Kwanza nashukuru ameongea vizuri, lakini niseme tu kwamba jina haliwezi kufanya utendaji wa mtu akafanya ndivyo sivyo. Kama mifumo iko vizuri, sheria zinaelekeza vizuri, kwa sababu kitu kinachoelekeza utendaji wa taasisi yoyote ni sheria za nchi, mifumo, lakini pia watu ambao wanafanya kazi wanaoelekezwa na hizo sheria na hiyo mifumo wamelelewa kwa namna gani. Kwa sababu kama una watu ambao hawakulelewa vizuri kuanzia ngazi ya familia, hata uwe na sheria za aina gani, uwe na mifumo ya aina gani, utakuta bado wanaleta matatizo. Kwa hiyo jina haliwezi kufanya watu wakatenda, kwa sababu ukiangalia pasenti kubwa, asilimia kubwa ya askari wanatenda vizuri sana. Ni wachache ambao unakuta ndio wana haribu taswira nzuri ya jeshi la polisi, ikaonekana kwamba halitendi vizuri. Kwa hiyo cha sisi tunachotaka kama yes.
Nikibaki kwako kidogo kamanda. Hebu endelea kidogo, mnachotaka?
Nasema kinachotakiwa kama nia nzuri ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu ilivyo, kuja kutizama mifumo yetu, sheria zetu zikoje, tuangalie hayo. Na niseme tu kwamba jeshi letu la polisi ukilinganisha na majeshi mengine, hata hayo mengine ambayo ametaja ya nje huko sio ya wapi, liko katika ngazi ya juu sana katika uweledi, pia kwenye utendaji. Ni mambo machache ambayo kama nilivyosema ya watu wachache, aidha kutokana na mifumo imekosa yale mambo fulani ambayo yanatakiwa yarekebishwe na mkuu wa jeshi letu la polisi ambaye ameapishwa juzi ameshaanza nayo kuhakikisha kwamba inakuwa naendelea vizuri, sio kwamba kusubiri mpaka kamati ije, lazima uende kufanya kazi. Lakini naamini sisi kama sheria watu wanazifuata, wanafuata ile mifumo, wanasikiliza kama alivyosema ndugu Afande Rwambo hapo, tutaenda vizuri sana.
Sawa.
Na wakati mwingine niseme tuwe tunaangalia pia tunazungumza vipi namna ya kuweza kulisaidia jeshi letu la polisi liweze kuwa katika kiwango ambacho wananchi wanakitaka.
Hebu nibaki kwako kidogo kamanda. Wanataka. Na asante. Ngoja nibaki kwako kidogo kamanda.
Kitu kikubwa ambacho tunaangalia na ambacho mkuu wa jeshi la polisi ameanza nacho ni swala zima la usimamizi. Kwa mfano hapo ambapo tutashikilia sasa hivi, Tutaweza kwenda vizuri sana kwa sababu mifumo ipo, sheria zipo, kuna dosari kidogo ambazo zitarekebishwa kulingana na jinsi hali inavyokwenda.
Usimamizi. Kabla sijaja kwa Hamad Rashid hapa ambaye amesikiliza kwa muda kidogo, nibaki kwako kidogo tu kwa ufupi. Kuna mtu mmoja alisema kwamba polisi wana nidhamu ya kiwango cha juu sana, lakini ni kwa wale ambao wako juu yao, kwa maana viongozi wanaoteua au viongozi wa ngazi fulani ya juu wana nidhamu kwa kiwango cha juu, lakini kwa wananchi ambao ndio tunaambiwa ni jeshi letu, hiyo nidhamu hatuioni. Na ndio maana Kamanda Rwambow hapa anasema nidhamu ya kusikiliza imepungua kiasi kwamba imetengeneza ukuta kati ya jeshi na wananchi ambao ndio wanaowahudumia. Unasemaje kwenye hilo?
Kwenye hilo ninaweza kusema kwamba ni wazi kiongozi yoyote au mtu yoyote anayesimamia masuala ya sheria au anayeshughulika na maisha ya watu na mali zao lazima awe na nidhamu kubwa ya kusikiliza, nidhamu ya kuwasikiliza wale unaowahudumia, lakini pia na watendaji wako. Inawezekana kwamba wananchi hawaoni kule ngazi ya chini yale ambayo wanaona kwenye ngazi ya juu. Ndiyo kile nilichosema kwamba usimamizi kwenye mifumo ya usimamizi lazima, kama mkuu wa jeshi ambapo amesema ataenda kuangalia hayo, tuhakikishe kwamba mifumo ya usimamizi, kwa sababu kama huku juu kuna nidhamu, kuna kusikiliza, kwa nini ngazi ya chini kama wananchi wanalalamika, kwa nini kusiwepo? Ina maana kuna mahali ule mnyororo wa usimamizi wa yale ambayo wanatakiwa wafanye kwa mujibu wa sheria na kanuni za kudumu za jeshi la polisi hazina usimamizi basi kutoka juu. Kwa hiyo haya yote ni mrejesho au feedback ambayo tunapata kutoka kwa wananchi, ambayo tunatakiwa kuanzia ngazi ya juu hadi ngazi ya chini tuyasimamie kwa pamoja na tuondokane na yale Mheshimiwa Rais aliyosema, au huenda mmezoeana sana mnashindwa kuchukuliana hatua.
Nakushukuru sana Hamad Rashid. Matarajio gani unayasubiri kuyaona kwenye mabadiliko haya ya kimfumo? Manake ukiangalia ni kama vile mabadiliko makubwa hivi yatahusisha habari ya mabadiliko ya sheria, kanuni.
Mabadiliko makubwa, lakini kwanza nianze la mdogo wangu hapa alosema swala la jina la mafunzo. Bahati nzuri nimekaa chuo cha mafunzo miaka 3.
Ukiwa unafundishwa au ukiwa unafunza?
Tulikuwa remand pale kwa muda wa miaka 3.
Ukifunzwa.
Na bahati nzuri vile vile nimekuwa na magereza huku bara muda mrefu, miaka zaidi ya 6 kama naibu waziri. Waswahili wanasema jina si mboje. Jina halijamaanisha sana. Kwa nini unaitwa police force? Kuna kazi mbili za kufanya. La kwanza ni ile kazi ya kusika sheria, kusimamia sheria na kadhalika. Lakini ndani yake unaweza kukuta mhalifu anatumia nguvu.
Ndio.
Sasa huyu rais, huyu polisi unapomnyima haki ya kutumia nguvu na yeye pale inapowajibika ni tatizo kidogo. Na ndio maana tunaita police force. Kwamba lazima wasimamie sheria. Wahakikishe sheria inasimamiwa. Na wenyewe wametoa na terminology nzuri wakati wa Mwema, kuheshimu
Sheria bila shuruti.
sheria bila shuruti.
Sheria bila shuruti.
Kwamba kwa nini watumie nguvu kufanya uheshimu sheria? Mimi nafikiri ndio jambo la msingi. Kwa hiyo nafikiri jina sio shida sana. Shida ni yale maadili yenyewe ya kazi. Lakini mimi nianze jambo moja ambalo nafikiri linahitaji kutizamwa upya. Mwaka 1983 ndipo tupoanza utaratibu wa kuchukua vijana wetu kutoka JKT kuingia kwa taasisi zetu mbalimbali. Kwa hiyo recruitment structure ilibadilika. Ametoka JKT na cheti chake unamchukua. Zamani katika ajira, nakumbuka mimi niko shule, police officers walikuwa wanapita mashuleni, wanasikizana na walimu nani na nani anafaa kuingia kwenye jeshi la polisi. Kwa hiyo ile recruitment yenyewe inaanzia, unatazama toka shule, wazazi wako na kadhalika na kadhalika. Hivyo kuajiriwa benki ndivyo hivyo. Sasa hivi unaajiriwa kwa cheti chako, umetoka JKT. Huku mambo mengine ya mila na desturi zoko hayatizamwi sana. Yanakuja kutokea wakati uko kwenye kazi. Mimi nafikiri hapa kunahitaji kutizamwa. Je, recruitment structure yetu ni nzuri kwenye vyombo vyetu vyote?
Je, tunaangalia tu vyeti? Na siku hizi kuna vyeti feki tumegundua hapo nyuma hapa, lakini watu wanaangalia vyeti na kadhalika. Nyuma tulikuwa na utaratibu mzuri sana wa recruitment ya vitu vya taasisi zetu. Mimi nafikiri hili nalo nitakalo kuangaliwe sana. Recruitment, nenda usalama taifa, nenda jeshi la wananchi, nenda kila pahala kuna hitaji hilo lifanyike. Wanajitahidi wakishapoingia kule ndani kukureform na kadhalika, lakini mtu mwenye culture mbaya nyumbani, familia yao, sio jambo sahihi kubadilika. Mimi nafikiri hili nalo ni katika mfumo mkubwa, sehemu kubwa ya mfumo liangaliwe hili la kwanza. La pili, swala zima la supervision ndani ya taasisi zetu. Ukitazama jeshi la utaratibu wa jeshi, oda ikishatoka juu inatekelezwa moja kwa moja mpaka chini. Ni oda muhimu, oda iwe halali, lakini kwa kawaida ikishatoka oda, whether ni halali si halali, ni oda ni halali. Kamanda atanisaidia.
Inatekelezwa.
Hili nalo ni tatizo. Tatizo nitakupa mfano. Kuna kamati za ulinzi na usalama zinakaa kwenye mkoa au wilaya.
Au wilaya.
Je, oda zinazotoka pale ndio oda halali?
Sasa unaipimaje kama si halali ili usitekeleze?
Kwa sababu chain of command ya jeshi inaeleza oda halali ya jeshi inaanzia wapi inamalizikia wapi. Unapotoka pale kwenye kamati ya ulinzi na usalama, oda ile inayotoka pale, je, inatoka kwa mkuu wa jeshi? Na nitakupa mfano, nataka nikupa mfano ulio hai.
Kwa hivyo unataka kuniambia kamati ya ulinzi na usalama haipaswi kutoa oda?
Nitakupa mfano. Tumekaa kwenye kikao kimoja sisi na jeshi la wananchi wako. Ikatoka amri, asema mwisho afande, wacha nizungumze na makao makuu kwanza, nione hiyo oda kama itaweza kutekelezeka.
Sawa. Kutekelezeka.
Polisi hawafanyi hivyo. Ikitoka pale kwenye kamati ya ulinzi na usalama, kamati yule atakwenda kamatwa.
Kamanda Rombo, unaielewa hoja hii?
Na sita kidogo kusema moja kwa moja kwa sababu siamini sana kwa hayo. Sio kwamba kila oda inatekelezwa, hapana. Oda iliyo halali itatekelezwa. Na
Wasiwasi wake ni kwamba inaweza ikatoka oda juu, lakini katika hali ya kawaida si halali, lakini kwa nidhamu ya jeshi lazima itekelezwe.
oda haiwezi kutoka oda ambayo sio halali.
Aha.
Unajua, unapoambiwa mkamate yule, sawa, utaelezwa umkamate kwa sababu gani. Lakini baada ya kukamata, wewe kama polisi unayo nafasi ya kuchunguza kama hiyo tuhuma ambayo yeye amepewa
Basi wakamataji
ni sahihi au sio sahihi.
Labda nisaidie mimi.
labda kamanda,
Ngoja nitoe evidence.
wakamataji wanajiongeza.
Ngoja mimi nitoe ushahidi. Mwaka 1983 tulikuwa na kitu inaitwa crackdown. Uhujumu uchumi. Uhujumu uchumi, watu waliokamatwa mwanzo wote walikuwa detained. Sheria ya detention inasema wazi, ili mtu yule alikuwa detained, mkuu kumweka kizuizini, lazima mkuu wa mkoa apate amwarifu waziri wa mambo ya ndani, na waziri wa mambo ya ndani amwarifu rais.
Hebu kudetain kufanyaje? Kizuizini.
Kwa kipindi cha mwezi mmoja na nusu watu wamekamatwa, oda inatoka kwenye mkuu wa mkoa inakwenda kwa waziri mkuu, inakwenda kwa rais. Baada ya mwezi mmoja na nusu tukana watu zaidi ya 3,000 magerezani. Nakumbuka nikaitwa kwenye kikao cha marehemu Sokoine. Mbona tunaona nyinyi mawaziri mmekaa nje? Sema sisi tunasikiza amri. Amri imetoka, watu wakamatwa, kwa wamekamatwa. Utaratibu wa kukamatwa hukufuatwa. Oda imetoka. Nikasema ukiharibu hiyo oda ya kukamata na oda ya kuachia itaharibika. Na oda hilo kosa lilolaumiwa ni kwa nini watu wameachiwa. Nikasema mtu akishakaa gerezani, Prison Act inanitaka mimi niseme huyu aliko gerezani amekaa gerezani, mahakama imeamua.
Kamanda alikuwa anataka kumalizia kitu kabla Onesmo hajaongea hapo.
Mheshimiwa Hamadi anazungumzia historia. Unajua
Experience.
Uzoefu anasema mwenyewe.
Wajerumani wanasema kwamba mtu hawezi daima kuwa na umri wa miaka 17,
Atabadilika tu. Atakuwa.
atakuwa. Kwa hiyo Afande Hamadi Rashidi analeta historia ambayo kumekwepo na mabadiliko kila siku.
Kwa hiyo hii ni historia ilishabadilika.
Mwisho wa siku sasa hivi, licha ya hizo dosari ndogo ndogo, tunasema jeshi la polisi linafanya kazi nzuri, limekuwa likifanya kazi nzuri kulinganisha labda na zama hizo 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 na hizo. Huo ndio kweli ambao hauwezi kubadilika. Lakini tunaambiwa sasa, ili ifanye kazi vizuri zaidi, basi angalau ijiangalie katika 1, 2, 3, jambo ambalo ni sahihi. Sasa mimi ninachosema labda kwa Afande Inspector General, Mheshimiwa Rais amempa funguo kwamba IGP, funguo hii, nyumba yako ni hiyo.
Ni wajibu wake sasa yeye atumie funguo aliyopewa na Mheshimiwa Rais kufungua milango ndani ya jeshi lake la polisi na kuona kuna nini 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 ili afanyie kazi. Ifikie hatua kama anaona watu waliokuwa nao ambao wanaaminika labda wangeweza kumsaidia katika utekelezaji wa majukumu yake hawamsaidii, asisite kurudi kwa Mheshimiwa Rais na kuambia hawa ambao uliamini wangenisaidia, nadhani hawanisaidii, ona jinsi ya kunisaidia juu ya ama kuondokana na watu katika utaratibu ambao hautokiuka haki zao au vinginevyo.
Hawanisaidii.
Lakini mambo mengi yanaweza kufanywa na polisi kufuata hayo maelekezo ya Amiri Jeshi Mkuu. It's very possible. Mimi nina imani na kama alivyotuambia pale msemaji wa jeshi la polisi Kamanda Misime kwamba hawasubiri ile tume iliyoundwa na Mheshimiwa Rais ndio itoe.
Itoe majibu. Kwa hiyo tayari wanaweza wakaanza kwa sawa.
Wameshaanza, na ni imani kwamba kwa kuanza hivyo basi watakuwa
Asante. Onesmo.
Umenikatisha.
wanaanza vizuri.
Onesmo ulitaka kusema kitu.
Mimi naomba Mheshimiwa hapa Ahmad Rashid ameleta hoja ya msingi sana kuhusu orders, kuhusu mfumo, utiririkaji wa namna ya nini jeshi la polisi, amri gani jeshi walitekeleze.
Ahmad Rashid.
Tusidharau hili swala la kuwepo kwa kamati za mkoa na za wilaya, zina changamoto nyingi sana kwenye utendaji wa jeshi, na sisi tunafahamu kwa sababu jeshi la polisi tunakutana nao, wakati mwingine wanalalamika kwamba mifumo iliyopo, unakuta wamekaa tu pale DC na kamati yake na mwenyekiti wa CCM au wa chama kile ambacho kiko pale, kwa sababu mwenyekiti wa chama kinacho pale anaweza kawa wa CCM au wa Chadema au wanakaa kwenye ile kamati ya wilaya, alafu ndio wanakuwa wanatoa maamuzi.
Na polisi wamo katika
Sasa yale maamuzi
Na
hizo kamati,
wemo.
polisi wamo.
Sasa yale maamuzi yale ndio maana nasema maamuzi yasiyo halali ni yapi?
tusipotoshe.
Sio kwamba unaweza kukuta kwa mfano tayari kuna conflict of interest, yani kuna mgongano wa maslahi kule ndani, kuna kwenye kamati kuna watu wa vyama vingine. Kwa mfano kina Rahma Rashid ni wa chama kingine, anataka kufanya mkutano eneo fulani, kamati ya usalama inakaa inatoa maagizo kwa polisi mkazue bila sababu za msingi, lakini kwa sababu wale lazima watekeleze oda wanafuata. Mimi nitoe tu mfano. Mimi nilikuwa nafuatilia sana mauaji ya kule Tarime miaka ile ya nyuma, na tulikuwa tunafuatilia, tunakwenda kule mgodini tunafuatilia. Unakumbuka watu waliuawa wengi sana. Kuna kipindi waliuawa watu watano mfululizo, kama unakumbuka ile saga.
Sawa.
Kipindi hicho wale watu waliouawa walikuwa maiti zote zilikuwa pale mochwari kule ndani. Katika mazingira ya kutatua ile changamoto, wakati huo marehemu Steven alikuwa kule ndo RPC wa kamanda maalum kule. Mimi nilifuatilia kabisa, na bahati nzuri nilikuwa karibu na kikao kilichokuwepo kule cha kamati ya usalama wilaya na mkoa pale. Oda zilikuwa zinatoka ni kwa polisi, ni kwamba afande anaambiwa chukueni zile maiti mkazitupe barabarani kijijini. Sasa yeye anasema hiyo sio kazi ya polisi kuchukua maiti ya wananchi, wananchi watakuwa wakazike. Afande kabisa unamuona anakataa, anasema hii sio kazi ya jeshi la polisi. Lakini oda zinatoka kwingine, haijatoka kwa GP wake, kwa mkuu wake wa kazi, inatoka kwa wanasiasa kwamba ili wewe usimliona kilichotokea kwenda mkuona zile maiti zimekwenda kutupwa.
Lakini aliikataa.
So tutafanyaje? Huwezi kukataa kwa sababu ni order. Ili zilitupwa kule vijijini. Sisi tulikuwepo kule, tulifuatilia. Nadhani ili sasa tuelewe tunaposema amri ambayo si halali na halali tunamaanisha nini. Kwamba wakati mwingine tunapofanya maboresho kama alivyokuwa anasema Mheshimiwa Ahmad Rajab, tuangalie nani anatoa order kwa jeshi la polisi. Ibakie kwamba ni mfumo wa jeshi la polisi kuanzia IGP, RPC mpaka kule kwa wilaya, mtu ambaye anatakiwa kutoa order kwa jeshi la polisi abakie kuwa ni OCD peke yake.
Sasa napata picha napata picha anachosema Kamanda Jamali kwamba watoa amri au watoa oda ni wengi na ninyi lazima mtekeleze kama jeshi la polisi.
Yeah. Wengi mno.
Ndicho anachojaribu.
Hilo ndio na
Kwa mkuu wa mkoa atatoa, mkuu wa wilaya atatoa, kamati itatoa.
mimi ndio najaribu kueleza katika hizo kamati ambazo mnaziita za kamati za ulinzi na usalama za ngazi zote, makamanda wa polisi wapo. Kwa hiyo kamanda wa polisi anayejua wajibu wake ataisaidia kamati kueleza juu ya hayo yanayojadiliwa kwa upande wake. Kwa hiyo sidhani kama kutatolewa oda ambayo sio halali ambayo huyo kamanda wa polisi ataibeba kwenda kutekeleza. Hiyo kitu haipo.
Lakini mifano ipo.
Na mimi ninayo mifano ambayo siwezi kuisema hapa, jinsi gani makamanda wa polisi
Sawa.
Nafikiri kuna Jamal
katika maeneo mbalimbali wamekuwa wakipokea oda ambazo sio za halali. Lakini Kama nilivyosema mwanzo, haya mambo yanahitaji ushirikiano, wafanye jeshi la polisi, wafanye kazi zao polisi, wakiwemo na wanasiasa ambao wanaonyeshewa vidole, labda pengine wanatoa amri ambazo utekelezaji wake unakuwa mgumu.
Ni mgumu.
Lakini kwa makamanda, kamanda anayejitambua hawezi na hawezi mahala popote, atalindwa.
Sawa, Watashi, naona muda wetu si rafiki sana.
Yes.
Kuna mambo mawili nataka niseme.
Yeah.
Kwanza, hatuko hapa kubishana tu hili jambo. Tunajaribu kusaidia kureform mambo
Jeshi. Jeshi.
Ni sahihi kabisa.
ambayo yapo. Hilo la kwanza tueleweke. Nia yetu ni kureform.
Sahihi kabisa.
Jeshi la polisi linafanya kazi katika hali ngumu sana. Nitakupa mfano mmoja tu. Nafikiri kwa mujibu wa takwimu inatakiwa kila mwanajeshi mmoja wa polisi ahudumie watu 300 400.
Yeah.
Lakini leo tuna 64 people, million people. Wao kwa wangapi? Zote ni factors zinataka ziangaliwe huko pale. Je, idadi ya askari tulionao na kazi walizonazo ni sawa sawa? Kwa hiyo tunajaribu kuangalia mifumo, lakini haya makosa yapo mpaka kesho. Tumekaa sisi kwenye kamati ya kikosi kazi. Malalamiko yote yaliokuja ni kwamba kiasi gani jeshi la polisi linawaingilia wanasiasa katika shughuli zao.
Au wanasiasa wanaingilia jeshi la polisi.
Wale wanasiasa wanaingilia katika jeshi lao. Na mmoja alikuja na suggestion moja, mtu mmoja nitaka sitaki nitaje, lakini alisema jambo moja kubwa sana. Lazima tujitahidi kuweka mipaka ya wanasiasa na watumishi wa umma.
Sawa.
Hili halipo. Wanasiasa na watumishi wa umma. Watumishi wa umma wamekuwa wanasiasa na wanasiasa wamekuwa watumishi wa umma.
Haumtaji lakini namfahamu.
Na mmoja alitoa mfano mzuri sana, tuseme mkuu wa mkoa kwa mfano Zanzibar, sheria za Zanzibar. Mkuu wa mkoa ni mtumishi wa umma. Lakini unamfuka kavaa green card. Sheria inasema ni mtumishi wa umma, atumikie serikali yote iliyoko kwenye madaraka. Ndio maana ya mtumishi wa umma. Sasa hili nafikiri ndio tatizo lingine ambalo lazima tuliaddress. Na ndio maisha ya rais akasema lazima tutende haki. Na huwezi kutenda haki kama umetanganya mambo ambayo hayahusiani. Mtumishi wa umma ni mtumishi wa umma katika ngazi zake zote. Au jeshi la polisi au jeshi la wananchi, ni mtumishi wa umma, abaki kwa mtumishi wa umma. Huko nyuma tupotoka katika mfumo wa chama kimoja, bahati mbaya wakati tunaajiriwa lazima uwe mwanachama wa chama cha siasa. Tumetoka huko tumeingia mfumo wa vyama vingi, sasa tunataka tuliondoe hilo. Na ndio maana rais akasema hebu tuweke utenganisho. Huyu ni mtumishi wa umma, afanye kazi yake kama mtumishi wa umma. Huyu ni mwanasiasa, afanye kazi zake kama mwanasiasa.
Kama mwanasiasa.
Nafikiri hili ni jambo jingine ambalo litakuwa addressed katika system zetu ili tuondokane na tatizo ambalo lipo.
Sawa, nakushukuru sana.
La tatu la msingi sana vile vile. La tatu la msingi sana, usimamizi ndio tatizo la pili. Si mfumo, si sheria wala nini. Usimamizi wa kazi kwa mujibu wa ile sheria iliyoko. Hili la ni tatizo. Kwa hiyo IGP anaweza kutoa maagizo, lakini usimamizi chini kwa sio nzuri. Kwa hivyo flow ya ile order haiendi sawa sawa.
Haiendi vizuri.
Na mwingine na pengine na pengine.
Hayo ndio sawa sawa.
Mimi nafikiri
Anaweza kaambiwa kakamate wale, lakini ukienda kukamata unapiga.
na timing vile vile. Na ndio yote yanatokana katika ule msingi wa kwanza ulisema na kwa ajira wenyewe.
Nakushukuru sana. Sawa, labda tumalize na
Lakini kuna jambo moja la msingi unalisahau. Swala la taasisi zetu za elimu, chuo cha polisi kilifungwa jana na juzi na juzi na kesho kutwa, hebu tuiangalie. Bado mifumo imebaki pale pale kwenye train
mifumo ya kutrain.
ya kufundisha. Imebaki ile ile mizuri. Watu wanaofundisha wana kaliba ya kufundisha vizuri na kadhalika.
Kwani Jamal Rwambo yeye anasema kutoka utotoni, kutoka utotoni ni nyumbani, malezi ya nyumbani mpaka utumishi, ama vyuo vile anavyovisema pia ni muhimu.
Asante.
Katika vyuo kama anavyosema ni muhimu, na kwa kadri ninavyofahamu kumekuwepo na mabadiliko kadha katika mafunzo yanayotolewa katika vyuo vyetu. Na hiyo nadhani wapo katika vizuri, lakini pia pale ambapo inaonekana mambo fulani yanakosekana yaingizwe katika mitaala, nadhani wanapokea mawazo hayo na wanafanyia kazi, jambo ambalo ni zuri. Siku zote kunakuwa na mabadiliko kwa lengo zuri la kufika.
Ngoja tumalize na Kamanda David Misime, maanake muda wangu si rafiki sana. Kamanda David, amezungumzwa mengi hapa studio, na bila shaka nimekuacha makusudi ili usikilize, ili utupe nafasi ya mwisho ya mtizamo wako. Nini sasa mnachukua kama jeshi la polisi ambalo linahitaji kufanyiwa mabadiliko makubwa kuanzia utendaji, usimamizi na kadhalika?
Kwanza nishukuru kwa walionitangulia walivyotoa mawazo yao, lakini kitu ambacho nataka nisisitize na ambacho wengine wamesema ni kuhusu namna tunavyoweza kulisaidia jeshi la polisi. Hii mijadala ambayo tunaiendesha, mara nyingi mijadala inavyokuja, na mara nyingi nimeshiriki kwenye vipindi, tunakuja kuzungumzia lawama, lawama, lawama.
Hatuji na ufumbuzi wa tatizo lililosababisha hizo lawama. Nashukuru baadhi ya wenzangu ambao wamezungumza, wameonyesha hiyo njia kwamba tunachotakiwa sasa hivi, hii ni Tanzania yetu, hili ni jeshi letu. Mheshimiwa Rais ameshatupa ufunguo kwamba anataka aboreshe hiki chombo kitende kadri sheria zinavyotaka, kadri sheria za kimataifa zinavyotaka, kadri wananchi wanavyotaka. Sasa sisi ndio tuweke input au mawazo yatakayosaidia kuboresha zaidi, kwa sababu hata malalamiko ambayo tunayozungumza yanaweza kawa ni machache sana kuliko yale mazuri. Kwa mfano, Afande Rwambo hapa amesema jeshi la polisi linafanya mambo mengi sana mazuri, na mimi kama kiongozi wa jeshi la polisi nayaona ni makubwa sana yanayofanya, lakini vile vidosari ndio tunavifanya vinakuwa vikubwa sana, na unakuta watu ndio wanabeba, wanashindwa hata kuja kutoa sasa suluhisho ni nini, tufanye nini. Hiki ni chombo chetu, sio cha mtu mmoja, sio cha msemaji wa jeshi la polisi, ni cha Watanzania. Na sisi Watanzania tungependa tuone kwamba ni chombo bora kinachotenda haki, kinachotekeleza wajibu wake kujenga mazingira salama ya wananchi kufanya kazi zao bila hofu ya uhalifu, kinachoifanya serikali itekeleze wajibu wake bila kuwa na vitu ambavyo vinavikwamisha vya kiuhalifu, ili wananchi wapate kuweze kupata huduma. Kwa hiyo mimi ningeona hii mijadala kidogo tuwe tunakuja na utatuzi, solutions, kwamba imeshazungumzwa hivi. Sasa tufanye 1 2 3. Nashukuru sana Mheshimiwa Hamadi amesema na mimi nilisema mwanzoni, kinachotakiwa kwa mfano haya mambo ambayo yanaonekana na wananchi kwamba ngazi za juu inaonekana kuzuri sana, lakini kule chini hamna. Ni swala zima la usimamizi, na hilo mkuu wa jeshi ameshatuelekeza kila mmoja katika ngazi yake, kwa sababu kila ngazi, makamanda, mkuu wa polisi wa wilaya, mkuu wa kituo lazima awajibike. Na ndio hata Mheshimiwa Rais alisema, je, yule anayetenda kazi katika eneo lake anatendaje, anafanyaje? Na ndio hilo tunalosimamia sasa hivi. Sasa tukipata haya mawazo namna ya kuimarisha, na wananchi tuwaombe wawe wa kweli, watumie mifumo iliyopo, njia zilizopo, mawasiliano yaliyopo, watuambie pale wanapoona dosari. Kwa mfano, ukienda katika kila kituo cha jeshi la polisi kuna namba za kuanzia mpaka mkuu wa jeshi la polisi, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya RPC, OCD, OCS, RTO. Ukiona huyu hakukusikiliza kama alivyosema kwa Bwana Rwambo, hana nidhamu ile ya usikilizaji, tupe taarifa ili tuweze kuchukua hatua. Usimamizi kama mkuu wa jeshi la polisi aliyeapishwa hivi majuzi alivyotusisitizia sisi viongozi tuende nalo, tunaamini tutatoka pale tulipo sasa hivi, tutaenda mahali ambapo tutaweza kufanya kazi na jamii kwa ushirikiano mkubwa zaidi, na haya malalamiko ambayo ni machache tunaweza tukayaondoa na nchi yetu ikaendelea kuneemeka kwa kuwa na usalama ulio bora.
Sawa. Asante. Na labda mwisho, japo si kwa umuhimu, kwa sababu tu muda wetu hauturuhusu sana kuendelea, kuna hoja ambayo alileta kamanda mstaafu hapa Jamali Rwambo aliposema kwamba kumekuwa na idara ambayo kazi yake kubwa ilikuwa ni kusimamia maadili, na swala la maadili nafikiri ndilo muhimu pia ambalo kwa sehemu limekuwa likichafua jeshi la polisi, sababu si wote, maana wachache ambao wanaweka dosari inaonekana kama vile ni doa jekundu katika shati jeupe, rahisi sana kuonekana. Hii idara bado ipo ama ni wakati sasa wa kufanya maboresho na kuileta tena?
Kwanza nishukuru sana, pamoja kwamba amestaafu muda mrefu, miaka 9, bado ana zile kumbukumbu ya mambo mazuri yaliyoko ndani ya jeshi la polisi. Nimhakikishie tu Watanzania hizo zipo, hiyo idara ipo, zipo kamati za maadili kuanzia ngazi ya kituo hadi makao makuu ya jeshi la polisi. Kikubwa ni kama mkuu wa jeshi la polisi nchini Afande Camillus Wambura alivyosisitiza usimamizi, nidhamu, na nidhamu hiyo ndio kwenye kamati za maadili kwamba zinasimamiwa ipasavyo. Na sisi jeshi la polisi tumesema kuhakikisha kwamba tunatekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais, moja ya sehemu ambazo tunaenda kuangalia, na hatutakuwa na muhali na kiongozi yoyote, kuanzia mkuu wa kituo, kamanda wa polisi wa wilaya, wa mkoa, hata makao makuu.
Kama huwezi kusimamia hizi kamati za maadili, kwa sababu kama kuna askari ambaye anaonekana hatii maadili, hafuati sheria, hashirikiani na jamii, anaitwa kwenye hizi kamati za maadili mwanzoni kabisa, anapewa mambo yake na ikifikia mahali anashtakiwa. Sasa kama zikisimamiwa vizuri kama mkuu wa jeshi la polisi alivyodhamiria kwenye kikao ambacho alizungumza na sisi tulivyomaliza tu kuapishwa, alipomaliza tu kuapishwa pale Ikulu, tunaamini kabisa maono ya Mheshimiwa Rais kwa wananchi wake yataenda kuonekana kupitia jeshi la polisi.
Nakushukuru sana.
Mifumo iko mizuri sana kama alivyotukumbusha Kamanda Rwambo, ipo mizuri, na kinachotakiwa ni usimamizi na ufuatiliaji, kuiuisha hiyo mifumo na kusikiliza watu, kuwa hiyo na hiyo nidhamu ya kusikiliza wadau mbalimbali, tushirikiane nao.
Nakushukuru.
Lakini ninachoomba kwa Watanzania, tuendelee kutoa suluhisho la matatizo, malalamiko, kuliko kuyazungumzia tu bila kuja na majibu.
Nakushukuru sana. Naam. Nakushukuru sana na suluhisho.
Tufanye nini, tunalisaidiaje jeshi la polisi tuweze kuondokana na haya matatizo.
Nakushukuru sana, muda wetu si rafiki sana kuendelea. David Misime huyu ni kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi ambaye pia ndiye msemaji wa jeshi la polisi. Asante sana kwa kushiriki nasi, na kwa hoja hiyo bila shaka muda wetu hauturuhusu sana kuendelea. Nikushukuru sana kwa kushiriki nasi. Lakini hapa pia tumekuwa naye kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi ambaye ni mstaafu Jamali Rwambo, mwandishi pia wa kitabu akizungumzia maisha ya ukachero ndani
Asante sana. Na vipo vitabu vingine vitatu vitatoka hivi karibuni, kikiwepo kimoja kinakwenda kwa hilo nililozungumza, tujifunze nidhamu ya kusikiliza.
ya kusikiliza.
Kitabu nimekiandaa, kipo katika
Nafikiri unahitaji kipindi chako.
ya.
Nakushukuru sana Onesmo Ole Ngurumwa, mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu. Nakushukuru sana.
Asante, nimesahau chombo, sijui kama utakiwekaje.
Na
Kuna chombo ambacho nilikipanga kukizungumzia ambacho kinakwenda kufanya accountability kwenye jeshi la polisi. Kenya wanayo, nchi zingine nyingi, masuala ya oversight. Jeshi la polisi limelalamikiwa likikiuka haki za wananchi, likiua watu, likinyanyasa, lakini vyombo vya kuchunguza hayo matukio wamekuwa wakijichunguza wenyewe. Tuwe tuna kitu kinachoitwa Police Oversight Body ambayo ni permanent body ambayo ni
Police Oversight Board, kitu kama ambacho alipata kuunda waziri mkuu, kinachofanana na hicho cha kudumu, Police Oversight Board, kama kukitokea makosa.
sasa achana na vile vile sasa kina cha kudumu, yani ambacho malalamiko yote dhidi, yani bosi jeshi la polisi haliwezi kujichunguza na malalamiko ambayo yanahusu, kwa mfano lililotokea Mtwara lile litakuwa ni chombo ambacho kipo muda wote. Matukio kama yale yanajitokeza, basi kile chombo ndo kinapelekewa malalamiko ambacho kitaundwa na wadau wengine tofauti kabisa, wanakuwa wanapokea malalamiko.
Nafikiri ndio mifumo hiyo inayozungumzwa,
Ndio mifumo sasa hiyo ya kuboresha kwa lengo la kupunguza yale malalamiko, kwa sababu lengo ni kurudisha mahusiano na jamii.
kuondoa hiyo conflict of interest.
Sasa conflict of interest.
Nakushukuru sana Onesmo Ole Ngurumwa, mtetezi wa haki za binadamu, mkurugenzi wa mtandao wa haki za binadamu. Nakushukuru sana Hamad Rashid kwa muda wako.
Na mimi nakushukuru sana. Ningeomba tu vile vile askari wa jeshi liangalie na tume pengine kamati iangalie utaratibu wa kupeleka mashtaka mahakamani. Wenzetu wamefika pahala vile vile kuna private prosecution. Kwamba bibi kama naona wenzangu hawafanyi kazi sawa sawa, basi naweza kutumia private entity kwenda kufanya prosecution mahakamani. Nafikiri tuliangalie nalo hilo, pengine limefika na wakati sasa inahitajika. Kuna watu wameretire chungu mzima hapo wazuri tu, wanaweza kufomu utaratibu wao mzuri, wakaprosecute case wakapeleka mahakamani.
Tusije kujikuta tumelifanyia udalali jeshi la polisi.
Hata kidogo ziko hizo taratibu zinatumika na nchi nyingi zinafanya na
Nchi nyingi zinatumika,
Nakushukuru sana.
zinasaidia, kwa sababu tatizo kubwa lililopo ni malalamiko ya kesi ya upelelezi miaka miwili mitatu haimaliziki.
haziendi.
Kumbe kuna utaratibu unaweza kusaidia ukaondosha hilo tatizo.
Ni miongoni mwa mafaili ambayo yako mezani kwa IGP Camillus Wambura.
Yako mezani kwa IGP. Tunawatakia kila la heri lakini.
Tunayemtakia kila laheri katika jukumu hilo kimsingi zito kwa niaba ya wananchi. Nakushukuruni sana kwa kushiriki nasi. Hii ndio ilikuwa hoja yetu ya leo katika Mizani ya Wiki.
Asante sana.
Mimi ni Faraja Sendegea, ninakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Kwaheri kwa sasa.